Kama chura. Unajua chura? Yaani ni watoto. Piga garagaza. Mimi sina mpinzani huko. Ila kuanzia Follow na Champagne wote ni wajinga.
Bana, mambo vipi kama kawa, unaendeleaje na familia yako? Na mimi ni fahari tena kwa mara nyingine Alobo Vibes TV, na leo bana, mtangazaji wako kama unavyonisikia ni mwenyewe Tommy naongea. Tuko mtaani kwetu leo, tumepata nafasi ya kupiga story na mtu ambaye ni muhimu pia kwetu na kwenu nyie mnatazama sasa hivi. So nafikiri kabisa ni Wizi tuko naye hapa, WizzGang mwenyewe. Ni story mbili tatu, sanaa yetu ya muziki bana iko vipi, familia nyumbani, mazingira ya kawaida na kila chachu inayoendelea sasa hivi mtaani. So jiunge nasi, endelea nasi mwanzo mpaka mwisho bana, tuanze. Mambo vipi blaza?
Fresh.
Unaendeleaje?
Mungu kwanza.
Familia kwanza nyumbani wako vipi?
Namshukuru Mungu tupo.
Okay, wife pia.
Wapo sawa.
Yeah, the first kabisa nitaanza na career yako bana ya muziki. Vipi tulipoanzia mpaka leo tuliko, mazingira unayonaje?
Kwa sasa mwanangu na zamani ni bora ya leo kuliko ya jana, maana tumeonana.
Okay. Swala la kumshukuru Mungu pia. Vipi career yako kwa upande wa muziki bana, sanaa naongelea. Vipi unaionaje toka tulipoanza, ulipoanza wewe mpaka sasa hivi?
Nakwambia hivi, tuko poa.
Tuko poa kabisa.
Yaani tunapambana kiufupi.
Okay.
Yeah.
Ushindani kila siku upo kawaida.
Unyama.
Yeah, kama hivyo. Moja kwa moja tuende kwenye point. Tuanze swala ambalo nataka nizungumzie leo ni kitu ambacho nafikiri kama ulipitia kwenye mitandao ya kijamii ulikutana nayo, lakini pia kama hujapitia mimi nitakuwa wa kwanza kukujulisha. Ilikuwa tulipata nafasi ya kupiga story na KD Mnyama, ilitoka Bikiolela. Ilikuwa ni wiki hii hapa, nafikiri ilikuwa ni Jumatatu kama sijakosea. Ndani mle bana ulihusika. Nafikiri ushaipitia tayari au vipi?
Bado ila nimesikia kwa masikio ya umbali sana.
Kwa ulivyosikia kwa udogo wako ulisikia vipi?
Anasema nini? Mimi bwana ni kama mandonga yani.
Yeah.
Ukinipiga kama nakupiga. Na nikikupiga nakupiga kweli. Yaani ukinitukana mimi sinaga mengi sana. Ila mimi nikifanya ndo mengi yanakuja.
Okay.
So mimi sina mengi sana ya kumjibu. Ila soon nitamwambia.
Yeah.
Yaani kimdisi mimi nikavi na mpushi kama chura. Unajua chura? Yeah.
Ni kama diss track. Unajua diss track mpaka mtu kukuweka ndani ni kitu ambacho tuseme kwa nyie kama tuseme ni washikaji, lakini pia wanasanaa wa muziki, mpaka msanii mwenzako kama kukuweka ndani ni kama vile kuna kitu fulani kiko poa, labda ungesaisha kwa sisi tunakutazama hapa kupitia Alobo Vibes TV na sisi tunapiga story hapa.
Sema nini? Sada naijua vizuri. Ila sifahamu vizuri.
Unajua vizuri ufahamu vizuri.
Maana sijasomea muziki, ila sijasomea sana. Ila ukiona mtu anakudisi anatafuta jina tena. Ila ukiona mtu anakusema anatafuta tuangalie, anatafuta kuonekana mzuri kwenye umati wa watu. Ila ukiona mtu anakuambilia, ujue mtu anakupenda. Anakuambilia ili ubadilike wewe.
Ubadilike.
Ila mimi sasa nikianza kuambilia ndo anaonaga mimi anga natukana. Ila sasa mimi sasa nikianza kuwatukana ndo anasema huyu jamaa ni mbaya, ila soon nitamjibu.
Basi kwa kauli uliyotumia mle ndani bana, mpaka wewe kwa ulivyosikia kabisa the first time umesikia, ilikuwa ni kitu ambacho kilijaa vipi kwenye akili yako?
Hai butamu sana.
Fresh. Mimi ni kwamba uhalisia upo au hatujaelewa sisi?
Yeah, fresh. Yeah. Fresh, unajua fresh? Yeah. Ila suri mimi namjibu. Ila najua atasikia, ila tu sio leo au kesho nitamjibugi au nitamjibu. Yaani ajipange kama Nyarwanda vile.
Okay. Na ni kwa nini wewe kwako unahisi?
Yeah. Hamna. Ana kwambia hivi. Yaani mimi nasemaga soon. Yeah, ndo mimi.
Ndio kama hivyo. Okay, ni hiyo hiyo tunaendelea nayo kwa sababu unajua kitu ambacho tunatamani tujue, kwa sababu nafasi ilikuwa ni ya kwake, aliongea akatuelekeza pia. That's why tumekuja leo kutafuta. Tulitamani utuelekeze na sisi kwa machache hata kwa dakika ngapi tuweze kusikia bana ni vipi industry yetu ya muziki upande wa platform ya marapa inakuaje, diss track mpaka unaenda kuandika maneno ambayo kwa jamii ni kitu ambacho kinatutoa nje na mudi.
Sema ni vizuri. Ila unajua hadi msanii akiandika vocal yake, waka nategemeaga hapa nikifeli hapa hivi sitanienda. Au itaenda sawa. Pengine liona akinidisi mimi ndo atapata nafasi ya kuonekana eti ameimba.
Okay.
Yeah.
Kwa ushindani uko vipi kati yenu?
Ule sio mshindani wangu. Na ule mdogo sana kwao.
Nalalamika pia kusema kwamba kwa michano unayoipiga wewe ni tofauti sana na rap inavyotakiwa.
Sawa, mimi nikiwaambia rapa yangu mimi sio hapa. Mtafikiri labda najigamba au wanasemaga nini nyinyi waliosomaga?
Sema nini? Yaani hapa kamili mimi sina mpinzani. Mpinzani wangu bwana, mtani wangu aliendaga. Hivi natamaniji Mungu amrudishe huku. Yaani mpinzani wangu ni Emoda. Yaani wale ni watoto tu.
Kweli.
Yeah. Yaani ni watoto. Piga garagaza. Mimi sina mpinzani huko.
Yaani toka muda aende mpaka sasa hivi hamna mshindani.
Mimi sina mpinzani, yaani wanajitafuta. Yaani ukipata nafasi ukichezea vibaya mwanangu, never tena kuipata.
Unahisi nini labda ambacho kinafanya wewe kuwa up sana zaidi yao kwenye kazi ya upande wa rap?
Mimi najituma sana afu na akili sana kwa wazidi. Ila sikusomaga.
Yaani ukusomaga ila unaakili sana kwa wazidi.
Oh, yeah, maana fanya matukio ambayo wenyewe kwa tuseme ndo kidogo, ila hawana mengi sana ya kunizidi mimi.
Okay.
Maana nikiweka hata vipengele hivi vikatri na wazidi. Maana hawana akili. Wanafanya ili mradi wafanye. Ila mimi sio mtu wa kujibizana nao au mimi sio mtu wa kuongea nao, ila tutaongea vizuri tukikaa chini. Wana sana hata tukikutana studio tunaongea, sio washikaji hivyo studio. Ila nikitoka nje ya studio hawanizidi chochote kile.
Ni vipi hujampigia hata simu labda kumDM kwa kile ulichosikia kutoka kwenye ngoma yake?
Hamna, mimi hata ukinitukana hata wewe. Hamna.
Kwa nini sasa?
Mimi sinaga mtu wa hivyo. Yeah, mimi sinaga hiyo. Yaani ukiona mimi kabisa nakaa kimya, ujue mwanangu ni kama kobe.
Okay.
Ila mimi ni mandonga mwanangu.
Kwa ndugu wako unauelewa kabisa kwa upande wa rap, rap iko vipi labda?
Mwanangu mimi bwana, nakwambia mimi sikusomeaga muziki. Ndio nakwambia.
Okay, pointi ya pili ni kwamba ilitoka ni follow pia alifanya na Champagne na mimi iko public, kila mtu kabisa sasa hivi anajua. Na moja kati ya mstari ambao kwa mle ndani ilikuwa ni ile kabisa kujengewa sanamu. Nafikiri pia na ule kupita nayo ni kama unavyosema, si hivyo eti?
Anasema nini? Kuna wasanii wengine mwanangu tunafuata mkumbo. Ila kuanzia Follow na Champagne wote ni wajinga. Unajua nini? Kwa sababu kwa muonekano wa Champagne anaweza kufanya kitu kile ambao hajakifuatilia vizuri. Pengine labda hakujua. Lakini mimi nikikumbuka sana ngoma yangu mimi ni ya nyuma sana, sijui ni 2000 sijui 21.
Chini moja na
Hii najua mimi. Na leo gonge ngoma alikuwa ni Spedi. Na kipindi hicho najua mimi nikikumbuka kabisa, najua Follow aliingiaga studio akakuta hiyo boro yuko kule.
alikuta session pale studio
So mimi sijapenda kuja kusikia. Yaani ungeenda kwenye beat nyingine, lakini tena beat tena ama piano tena ile ile mwanangu.
imeingilia.
Nikaja kuona ni kitu ambacho alikuwa amekusudia kufanya.
Okay.
So kama ameona kufanya hivyo refresh, lakini najua na yeye kwenye moyo wake kuna vitu anajiuliza hapa ni kweli. Na kuna vitu vingine unaweza kuwa studio kuna kitu kinakujia kabisa. Rafiki labda kijafanyiwa kumbe kishafanyiwa, lakini yeye alikuwa ashaingiaga studio kipindi kile akakuta ngoma hiyo.
Yaani alijua alifanya kwa uhakika.
Tuseme labda melody zimuishia na vitu najua ndio hivyo, lakini
Na unahisi pia ni sawa labda kufanya na msanii kama yule, tunasema ni msanii mkubwa kwa nafasi tulionayo hapa nyumbani Nyarugusu, kufanya naye idea kama hiyo ambayo wewe Buffalo haikupita nayo. Unahisi ni sahihi labda?
asema nini? Yaani ukifanya collab na msanii ambao unaompenda wewe, yaani uliona eti huyu nikipiga na huyu labda anaweza kanipush kidogo kwa hapa nilipo, labda anaweza nikasogea. Sasa kama unaona unataka upige collab na msanii wa nyuma au wa mbele, sawa, natakiwa sasa andaa vitu vyako vya kufanya wewe uende mbele. Sio sasa ufanye kitu ambacho kikienda afu kuwe dugudugu eti kwanza hii hapa ngoma ilikuwa ya fulani, mara hivi na hivi ilikuwa ya hivi, unaona? Lakini hapo aliboa sana na atazidi kuboa kwa sababu mimi sijapenda.
Basi machache pia kusikie follow pamoja na wana Alobo Vibes TV.
Mimi sina mengi ya kumwambia, sema tu nataka tu niwashauri na wasanii wengine wanao tabia kama hizo. Hata tunajua timu muziki ni wa kwetu wote, maana wote tunapeleka nini bembe tuzione. So tukiwa tunafanya vitu vya kujiona eti afu unaweza kufanya hicho kitu kaonekana eti ni cha kwako, kumbe ni cha mtu mwingine. Ni vibaya. Ni bora ufanye kitu kile ambao kimetoka kwenye akili yako mwenyewe. Sawa? Yeah.
Lakini pia message kwa mashabiki zako bana wakusikie.
Yaani mimi bwana, wakaze moyo tu, mganga ni Mungu, marufuku hata tamaa. Mimi niko pale pale, nitabaki kuwa hapa hapa. So kikubwa tuombee, twende.
Okay. Nashukuru pia kwa muda wako.
Asante sana.
Bana, ulikuwa nami, alikuwa ni Tommy mwenyewe, tulikuwa naye alikuwa ni Wizzy, na leo bana majira ya mchana nyumbani kwetu tunamalizia jioni kuelekea usiku. Tuendelee na safari yetu Alobo Vibes TV. Tommy naongea, boom, here we go.